Nenda wapi?
Nenda nyumbani, niache. Mwanaume gani hata nguvu huna tena nini wewe?
Sikiliza bibi wangu, ujue sikiliza nikwambie, mimi nakupenda ujue.
Sitaki kusikiliza, naomba uniache.
Eh?
Niache tena mimi. Mwanaume gani kimoja tu chali, hata urudie tena na mimi usinishike. Naomba usinishike, naomba uniache.
Umesikia? Mara moja tu hapo.
Sitaki mara moja, hiyo mara moja basi imetosha.
Naomba tu
Wewe umeridhika, mimi basi sijaridhika. Naomba uniache na maisha yangu.
basi turudie game la pili.
Sitaki kurudia, naomba unanichosha na kushika ushikiki.
Ni majukumu tu ya kazi.
Ah, sitaki. Mbona umegani? Mbona ukivaa unapendeza, baba unaonekana kama mwanaume, kinga ndani chafu, achana na mimi usinishike.
Ni majukumu ya kazi mke wangu, ni majukumu ya kazi.
Kaa mbali na mimi. Kazi yana baba wewe.
Turudie uone kama
Sitaki kurudia, sitaki kufanya chochote, achana na mimi. Kaa mbali kabisa, usinishike. Sitaki.
umesikia? Mimi uwezo mimi nakupenda. Unajua naomba basi unielewe tafadhali.
Sitaki kupenda na wewe, sitaki kupendana. Sitaki mapenzi na wewe kabisa.
Rudi ndani mama, nakupenda.
Sitaki, naomba uniache. Naomba uniache.
Baby, baby, naomba urudi basi. Eh? Baby jamani, jamani. Mambo gani jamani, jamani? Sasa jamani, sasa jamani.
Wewe kijana hebu njoo. Njoo mara moja.
Eh, babu, shikamoo.
Mama yangu.
Sijambo.
Mambo anasema.
Kama kawaida.
Ndio, mwa kama kuna nini?
Babu, mimi nina matatizo.
Una matatizo gani?
Nashindwa.
Kufanya nini?
Babu, mimi nakimbiwa na wanawake.
Ah, jongo, mali mtungi tu.
Hivyo hivyo babu.
Ah, sasa hiyo shida ndogo sana.
Kweli babu?
Eh, yaani mimi ndo MZEE wa Ngende. Hapa nilipo nina vumbi la ngende.
Eh?
Sawa eh?
Eh.
Eh, lazima wenyewe vijana mkiona wazee mnawadharau. Sawa eh? Eh, yaani kinywa cha mzee kinanuka lakini maneno yake dawa. Sawa eh?
Kwa babu unaweza kunisaidia kabisa?
Eh, nakusaidia.
Ah, jamani babu, jamani, jamani. Yaani mimi siamini nakwambia.
Ah, yaani mimi kusema nakusaidia kweli. Yaani nyinyi mkijua hivi, mimi najua hivi.
Ah?
Sawa? Eh.
Babu.
Yaani nikwambia kitu kimoja. Mimi nilikuwa na safari zangu naenda huko. Kuna sehemu kuna mtoto anatoka 40 huko. Sasa kuna wachawi wachawi kwa hiyo nilikuwa naenda kuwazindika.
Babu basi nafurahi sana. Yaani najisi kuwa nina bahati kukutana na mzee kama wewe.
Ah, usijali.
Sikutegemea kabisa kama ningekutana na wewe mzee.
Shida ndogo sana hiyo. Twende nyumbani kwako akusaidie, maana jua kali kidogo.
Asante babu. Babu, nashukuru. Nikusaidie mzigo.
Ah, beba tu lakini
Jamani.
nikusaidie kwa maana ya matatizo haya. Ni mengi mjini huku. Sasa bila kumsaidia kijana wangu.
Sasa ngoja kwanza nikuchukulie stuli hapa.
Ah, stuli eh? Weka tu hapa.
Karibu kabisa baba.
Ah, toka. Tena bwana utu uzima huu.
Vipi babu, utahitaji maji?
Maji? Eh, tu maji ndugu yangu.
Haya.
Hicho kikombe sikitaki hicho. Mambo yenu ya kizunguzungu hayo bwana. Tafuta hata kama kuna kata ile, hata kama unaweza kuyatia kidogo kwenye kibuyu. Sawa eh? Kama kibuyu ukikosa kabisa basi niletee hata kikombe cha mpira. Mambo ya kizunguzungu sana hayo bwana.
Asante babu.
Haya.
Hapa vipi babu?
Hapo kidogo lakini pia sijalizika, lakini kwa sababu tu ya heshima yako.
Sababu ndio mambo ya mjini haya babu.
Sijali. Kijana wangu, asante sana maanake bwana maji hayo. Maji yenu ya mjini matamu sana hayo. Mimi nilikuja tu mara moja huku kwa sababu na mjukuu wangu anaishi hapo chini. Sasa akaalikwa huko kuna mtoto anatolewa 40.
Ah.
Nikasema tu kwa sababu ya heshima yako. Nikasema nikuletee.
Haya basi babu, mimi nashukuru sana.
Kwa hiyo shida imeanza muda mrefu sana eh?
Ah, yani babu mimi nakimbiwa sana.
Unakimbiwa na wanawake.
Yani hata mimi yani sielewi tatizo ni nini. Mimi babu, mimi kwa jina langu mimi naitwa Fighter.
Fighter.
Mimi ni mhangaikaji sana. Kazi yangu mimi kuzungusha mitumba.
Ndio.
Nazungusha sana mtaani. Nikitoka nyumbani saa 10 nikienda huko Ilala kuchukua minguo, narudi nalala kidogo, Natembeza mtaani.
Ah, okay.
Sasa hapo kurudi tena inakuwa saa 8 usiku.
Mzungu.
Napata lisali moja tu la kulala.
Ah.
Kwa hiyo nikipata tu kama mwanamke, yaani natamani hata kuoa lakini haifikii stage. Tukiajenga tu anakimbia mwanamke.
Tatizo dogo sana hilo.
Kweli?
Tatizo dogo sana. Yaani kuna wakati mwenzako mimi mpaka nasimamisha hata mvua.
Wewe hapo.
Watu Ngende huko ndani ndani huko. Kama ushawahi kusikia Lindi huko.
Yes. Okay, nasikia sikia watu wakuzungumzia sana.
Na ni kama natetemeka tetemeka, ni stroke nilipata, kuna mtu alinipa. Nilienda kushindana huko, sasa unajua mashindano ya uchawi uchawi.
Sio Mwenyezi Mungu anisaidie.
Wenzako hata viongozi wakubwa wanakuja kwenye mambo ya uchaguzi uchaguzi na wafanyia mambo yao.
Kweli kabisa.
Sasa sijui, ngoja nikupe tu dawa kidogo, utakuja kunikumbuka baadaye.
Nitashukuru sana babu yangu.
Kwa hiyo hapa nyumbani unaishi peke yako wewe?
Nipo peke yangu, mimi wazazi wangu wote wako shambani. Yaani wazazi wangu mimi mjini wao wanapasikia tu. Walikuwa wamejenga hii nyumba mdogo, basi baada ya kuwa tu watoto sisi, basi akawa hapa naishi na ndugu zangu wawili, lakini wao wapo katika mihangaiko.
Na hii dawa utakuja kunikumbuka sana. Yaani kama hii dawa huna uhakika wa kupata huyo nanili sijui. Sijui mwanamke usije ukaipaka. Unaweza ukapewa kesi ya miaka 30 umebaka.
Yaani babu mimi kwa jinsi nilivyo, yaani bora mimi nipewe hata kesi ya miaka 100, lakini heshima irudi katika maisha yake.
We.
Kweli kabisa babu, nadhalilika. Natukanwa babu, natukanwa. Nakwambia hivi. Yaani natukanwa sana.
Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Fighter.
Faita. Majina ya kizunguzungu hayo. Sasa nitakupa hii dawa hii. Hii dawa utaitumia kabla hujafanya mambo yako hayo. Si unataka ulijali wewe.
Yaani babu wewe. Sijui nikwambiaje babu.
Unaitwa Fighter. Sawa.
Babu mimi nitafurahi sana babu.
Wewe usijali. Usijali mwenzako, mimi shughuli zinafanya mpaka wasanii wakubwa wanakujaga kule. Kule Ngende. Na wenzako hata wanashinda kuna mchaguzi kwa sababu ya mambo yangu mimi. Mimi ni mtu wa ajabu sana. Yaani mimi ni kiumbe na nusu. Sawa eh? Utakuja kunikumbuka katika maisha yako.
La, sababu mimi nitajisi kuwa ni mtu mwenye bahati sana.
Oh, sijali. Sasa mimi wakati nikitembeaga huko natembeaga na silaha zangu. Maana siku nyingine leo nikaona kwamba hapa sipati usafiri. Nikapaka dawa yangu nikapotea. Shughuli zangu hizi.
Babu wewe kiboko.
Sasa nimeona tu kwa sababu leo nisifanye miujiza sana, kwa sababu nimeona nichukue mazoezi nitembee tembee. Si unajua mji wenu mkubwa huu. Naweza na mimi nikapata katoto ka kike.
Babu.
Sasa hii dawa hii, unasikia? Hii dawa. Sawa? Unaipaka mara moja tu kama kabla ya tendo. Sawa? Lakini hiyo dawa hiyo inakaa siku 3 mpaka siku 4.
Wewe. Babu, nitafurahi.
Hii ni dawa, ni vumbi la ngende. Sio kama vumbi linalotoka DRC hapa Kongo. Lile la kijinga jinga, achana nalo. Sawa eh? Na hiyo dawa iweke vizuri. Siku nyingine usipoweka vizuri utakuta imepotea. Sawa. Imerudi kwao ngende.
Nitahifadhi.
Sawa eh? Lakini usije ukatumia kama huna uhakika, maana unaweza ukabaka.
Babu mimi uhakika ninao, nina bahati ya kuwakamata, lakini ndio hivyo wanakimbia. Na wakamata babu. Ai. Umeona mzunguka sasa, unajua kazi yangu ya kuwapesha pesha vinguo. Yaani nakamata pasa. Lakini sasa wakija ndani sasa ndio wanakimbia.
Sijali, utakuja kuniambia. Mimi sitaki hata shilingi 10 yako.
Asante. Kweli babu?
Wala usijali.
Babu mimi shukrani yangu utaiona mbele ya safari.
Nabeba tu maforonya foronya huko, naenda huko kuna shughuli. Kama mambo yakiwa mabaya, jua likizidi kuwa kali nitalala huko huko, nitafanyaje sasa?
Babu, hata hapo unaweza kukaa kuja kulala.
Hapo bwana, ni mambo yenu uzunguzungu hayo. Mambo yenu uzunguzungu.
Sababu hebu nikusaidie hivi.
Nisaidie. Mungu anisaidie.
Ya, uzee huu mzee, tatizo uzee.
Hapo nipige starter.
Babu naye una vituko.
Utanisalimia kama ndugu zako wakija huko.
Haina shida, nitawasalimia. Salma, unajua mimi nakupenda sana, lakini kwa nini hutaki kunielewa? Eh? Alafu ni mwanamke mzuri sana Salma. Nielewe basi.
Sawa, mimi nakuelewa, ila namuogopa baba na mama.
Wazazi kitu gani? Kwanza nimekuambia nataka kutongoza nani kutangaza ndoa? Mimi sitangazi ndoa.
Wazazi wangu wakali.
Sikiliza Salma, unaelewa? Wewe ni mwanamke mzuri, sio mtu wa kujifungia tu kwenye mageti mageti muda wote kwenye mageti. Unaelewa? Acha hizo bwana. Nielewe basi.
Tatizo wazazi, tatizo wazazi.
Eh? Alafu sikiliza, si unaona mimi hapa jinsi nilivyo? Unaelewa? Kwa sababu unajua mambo yangu mimi.
Mimi nauza mitumba mikali mikali, nguo kali. Afu kwa wewe jinsi ulivyo mzuri. Eh? Nikikupigia vitu vyangu vile nini, unakuwa mzuri zaidi. Umeelewa?
Namuogopa mama na baba wote wakali.
Achana nao. Umeelewa? Mimi kuna kitu nataka nikufanyie. Ukinikubalia tu. Yaani ukinikubalia tu. Umeelewa? Yaani kila kitu kitakuwa sawa. Nataka siku moja moja wala wewe mtoto mkali kama hivi muda wote getini tu getini getini tu. Eh? Unaharibu wadhifa wako. Siku moja moja unatoka, unaenda kupale. Unaelewa? Mara Mbezi Beach, mara unaenda wao eh? Mambo ya vila, mara unatoka unaenda hivi. Yaani ili mradi tu endelee kula bata. Unaelewa?
Mimi wazazi wangu wakali nishakwambia.
Basi haina shida, kuna kitu nataka nikufanyie.
Kitu gani?
Mimi hapa kuna zawadi nimekuandalia. Hayo mambo mengine achana nayo.
Zawadi gani?
Ah, I say. Zawadi mzuri tu.
Haya, ukinidanganya hiyo zawadi.
Sasa ulikuwa unaenda wapi?
Naenda home.
Naenda home? Sio mbaya. Siwezi kukudanganya kwa jambo lolote kuhusu mambo ya zawadi. Wewe kaa tu mara moja nyumbani nikakupa zawadi, uende nyumbani faster.
Una uhakika?
Haya. Yaani wewe zawadi, bonge ya zawadi. Afisa mwenyewe mzuri wewe. Yaani nini? Yaani mtoto wewe. Salma, twenzetu basi.
Wapi?
Tuende nyumbani, nyumbani bwana. Kama vipi wewe? Eh? Hapa leo nitamkomesha. Lazima nimkomeshe. Ah, wewe. Kila siku anikimbia wanawake. Wewe.